الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العلي العظيم. وكل عام وأنتم بخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteua kuwa ni Idi, kuwa ni siku ya furaha, ni siku ya shamra shamra, ni siku ya tabasamu, ni siku ya bashasha, ni siku ambayo mu'min aliyekamilisha ibada Mungu amemzawadia siku kama hii ya leo, siku ya furaha. Ibada yetu ya funga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa siku 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbali na kutulipa mengi katika ibada hiyo, mikesha yetu, kufuturisha na kufanya tasbihi na kusoma Qur'ani, kuswali sala za sunna na yote tuliyoyafanya Mwenyezi Mungu atatulipa. Lakini zaidi ya hapo, siku kama hii ya leo ni siku ya kula, ni siku ya furaha, ni siku ya kutembeleana, ni siku ya kuzuru makaburi, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha hata kufunga, kwamba huwezi ukuwa ni mcha Mungu sana wewe ukaamua ufunge siku ya Idi, kwa sababu ni siku ya furaha ya watu wote. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, katika aya tuliyoisoma, anasema wala qad karramna bani Adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahr, na tukampeleka katika nchi kavu na katika bahari, akawa anaweza kusafiri majini na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibat, na tumemruzuku vitu vizuri vizuri mwanadamu huyu, vikiwemo vyakula, mavazi, vipando na nyumba na hali kadhalika. Lakini Mungu anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwanadamu huyu sio tu tumemfanyia hayo, bali tumemtukuza kuliko vingi katika viumbe ambavyo tumeviumba. Kwa hivyo mwanadamu awe Muislamu asiwe Muislamu ni mheshimiwa, kwa sababu Mungu amempa heshima. Kuwa ni mwanadamu tu tayari una heshima wewe, kwa sababu Mungu amekupa nafasi maalumu. Malaika kuambiwa kwamba wamsujudie Adam, maanake wamsujudie mwanadamu. Sajida ile ilikuwa ni heshima na dalili ya kwamba mwanadamu huyu popote atakapokuwa akiishi maisha anayoyataka Mwenyezi Mungu atakuwa ni mheshimiwa popote pale. Kwa hiyo mwanadamu amesujudiwa na malaika, sajida ya takdiri, sajida ya heshima, kwamba ni kiumbe maalumu.
Kwa hivyo baba yetu Adam aliposujudiwa ilikuwa ni kielelezo cha utukufu wa mwanadamu. Wewe mwanadamu, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, Yahudi, Budha, Mkristo, anayeamini dini za kienyeji, madhali ni mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa heshima, heshima kubwa. Na kwa kuwa Ibilisi alikataa kumsujudia Adam, kwa lugha nyingine kumsujudia mwanadamu, maana yake ni kwamba Ibilisi alikataa heshima aliyopewa mwanadamu. Hakukubali kwamba mwanadamu awe na heshima. Alikataa hilo kwamba mwanadamu hastahiki kuwa na heshima hiyo, na Mungu alimpa fursa. Kwa hivyo kazi ya Ibilisi ni kuvunja heshima ya mwanadamu. Lolote lile ambalo ni la kiibilisi, maana yake linakupeleka katika kuvunja nini? Heshima yako wewe, kwa sababu alikataa heshima ya mwanadamu. Na kama utamfuata Ibilisi ukamuandama, maana yake umekubali kuvunja heshima yako Mungu alokupatia. Kwa hivyo Mungu anaposema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, tumemuumba mwanadamu katika umbile la sawa sawa, halina kasoro, lilokamilika. Thumma radadnahu asfala, tumemrejesha, kisha tukamrejesha mwanadamu kuwa chini kuliko ya wale waliokuwa chini. Maanake mwanadamu anapomwandama sheitani, Mwenyezi Mungu anasema thumma radadnahu asfala safilin, tunamrejesha chini, anakuwa chini ya wanyama, sio malaika tu walomsujudia, anakuwa chini ya malaika, chini ya wanyama, chini ya wadudu, chini ya kila kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu. Heshima yake inatoweka kwa sababu amemfata Ibilisi, sheitani, ambaye amechukua ahadi kwa Mungu kwamba atavunja heshima ya mwanadamu. La ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, ila wale ambao watakataa kuniandama wakakuandama wewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Ibilisi kazi yake ni kuvunja heshima ya mwanadamu. Na sisi Mwenyezi Mungu ametupa askari wengi wa kupambana na Ibilisi. Ametupa nyenzo nyingi za kupambana na Ibilisi. Miongoni mwa nyenzo hizo ni saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani ni nguvu, ni taka, ni energy, ni moja katika silaha za kupambana na Ibilisi ili mwanadamu arejeshe heshima yake. Saumu ya Ramadhani ni kukupa uwezo wa kusema hapana, ni uwezo wa kuwa unaweza kuidhibiti nafsi yako. Uliweza kuacha kula mirungi, uliweza kuacha kuvuta sigara mchana wote wa Ramadhani, uliacha kula mwezi wa Ramadhani, uliacha kuchati mambo ya ovyo ovyo mwezi wa Ramadhani, uliacha kutizama mambo ya ovyo ovyo kwenye simu mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa kusema hapana. Uwezo ule ni chaji. Chaji ile inahitajia iendelee mpaka Ramadhani ijayo. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, anataka aelekee katika heshima yake, kila mara apiganie kuwa na nini? Na heshima, na amempa nyenzo. Swala yako ni nyenzo ya kukufanya umshinde sheitani. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala inakataza maovu na machafu, ikiwa itasaliwa sawa sawa, ikiwa itaswaliwa kwa wakati, ikiwa itaswaliwa jamaa, ikiwa yule anayeswali atakuwa hadhir, amehudhuria, sio kwa mwili tu, lakini na kwa nafsi na moyo wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatusaidia kumshinda sheitani ili kurejesha na kulinda ile heshima aliyotupa sisi, na ili kumwambia sheitani, japokuwa umekataa kumsujudia huyu mwanadamu, bado atabaki kuwa ni kiumbe mzuri, mtukufu, mwenye heshima. Kwa hivyo tusimwangushe Mwenyezi Mungu tukaenda katika hizbu shaitan tukaacha hizbullah. Tunatakiwa tuwe katika chama cha Mungu cha kupambana na sheitani. Hivi ndivyo Mungu anavyotutaka. Mungu anasema wahamalnahum, na tukawabeba hawa wanadamu, fil barri, katika bara, katika ardhi kavu, walbahri, na tukawaweza kuwafanya wasafiri katika bahari. Hii ni sifa mwanadamu pekee. Anaweza kutengeneza vyombo akasafiri katika maji, anaweza kutembea katika ardhi, Anaweza kupanda vipando mbalimbali, bali zaidi ya hapo hata katika anga anaweza kusafiri. Mwanadamu huyu ni kiumbe pekee ametukuzwa na Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu anasema katika heshima ya mwanadamu, hali majani, hali vitu vya ovyo ovyo, warazaqnahum min at-tayyibati, tumewaruzuku hawa wanadamu vitu vizuri vizuri, sio vyakula peke yake. Anaweza kuvaa akapendeza, kichwa akakiwekea kitu pale, vile vile katika shingo yake, vile vile mwili wake, katika miguu yake, akapendeza, akatumia harufu nzuri, manukato, akawa anapendeza, anavutia. Ni kiumbe pekee. Nyani, wadudu, ndege hawavai nguo, hawawezi kujisitiri, hawawezi kujipamba. Mwanadamu kapewa sura tofauti, anaweza kujipamba akapendeza, anaweza kufanya makazi yake kuwa mazuri akayafanya yakapendeza, anaweza kulala mahala pazuri, anaweza kuwa na kipando kizuri, chakula anakitengeneza, hali chakula akakichukua moja kwa moja, ila baadhi ya vyakula atahakikisha kwamba anachanganya vitu vingi. Siku kama ya leo ni siku ya kula vitu vingi anuai, mwanadamu anavitengeneza, ni chai na vitobosho mbalimbali na vitafunwa mbalimbali. Mchana atapika biriani, atachanganya vitu vingi, harufu itakuwa nzuri. Razaqnahum min at-tayyibati, haendi kunywa vitu vyenye harufu mbaya, pombe ambavyo anakunja uso kabla hajanywa, lakini anaendelea kunywa tu. Mwanadamu hanywi vitu vilivyooza kama pombe ndio vitengenezwe kinywaji, kwa sababu hivyo ni vitu haramu, havifanani na sifa ya mwanadamu. Walaqad karramna bani adama, tumemtukuza mwanadamu huyu. Mwanadamu anapomwandama Mungu, kinywa chake hakitoki machafu, hakiwi ni wakala wa ibilisi, wa sheitani, kwa sababu walaqad karramna bani adam. Unapotaka kulinda heshima yako, hakikisha kwamba unampiga teke sheitani. Warazaqnahum min at-tayyibati, kila ambacho kimeharamishwa na Mungu sio kitu kizuri. Sawa sawa, mwanadamu atajua au hajui, madhali kimekatazwa na Mungu ni kitu ambacho sio cha heshima ya mwanadamu. Mwanadamu hatakiwi kukitumia. Mwanadamu kahalalishiwa wanawake, mwanamke kahalalishiwa wanaume, lakini kwa njia ya heshima, sio kwa njia ya kihayawani, sio njia ya ndege, sio njia ya wadudu, ya kwamba mnyama anaweza akamuandama mzazi wake kwa tendo lile. Lakini mwanadamu kawekewa mipaka ya heshima. Ile heshima ndio inamfanya aendelee kuwa na utukufu mbele ya viumbe vyote. Malaika wanawatambua watu hao, lakini majabali, wadudu na kila kitu kinatambua mtu mwenye heshima popote anapopita. Mwanadamu hajapewa heshima akiwa hai peke yake. Hurmatul mayyiti ka hurmatil hayy, hata anapokufa heshima yake inabaki pale pale. Usiende ukaosha maiti kisha ukazungumza aibu zake. Mtume amekataza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahi kusimama, salawatu, amewahi kusimama kwa heshima kwa sababu ya jeneza la Yahudi. Walipomuuliza masahaba akamwambia, innahu yahudi, huyo alomsimamia jeneza lake yeye Muhammad ni Yahudi. Akawaambia masahaba, sio nafsi, sio mwanadamu huyu, kwa kuwa ni mwanadamu na amekufa, ana heshima. Ndio maana tunamuosha, tunamwekea manukato, tunamvisha nguo nyeupe safi, tunambeba kwa makundi na heshima, watu wengi tunakusanyika, tunakwenda kumlaza mahala. Hatutaki mwanadamu atoe harufu barabarani kama mbwa aliyekufa barabarani. Sio heshima ya mwanadamu. Lazima kwa heshima zote tumsindikize, tumvishe vizuri. Unasema mnamuogesha wa nini huyu, ili hali anakwenda kutiwa katika udongo? Naam, tunamuogesha. Mnamvisha kwa nini nguo nyeupe safi wakati anakwenda kutiwa katika udongo? Naam, ana heshima. Kisha tunamwekea manukato mbalimbali, kisha tunampeleka kaburini kwa heshima zote tunamuingiza. Watu wanakwenda makundi kwa makundi, na Mtume amesema katika haki ya Muislamu kwa Muislamu ni kuhudhuria jeneza lake, kwamba anapozikwa mtu hudhuria, ni katika ibada hiyo, msindikizeni, ni heshima. Kama ambavyo alipozaliwa mlikwenda mkamtembelea, kama ambapo alipooa au kuolewa mlikwenda mkasherehekea. Leo kuna ndoa au tuseme harusi ya mwisho, Nayo ni kumsindikiza katika kaburi lake. Heshima yake iko pale pale, kwa sababu walaqad karramna bani adama hayyan au mayitan, akiwa hai au maiti, heshima ya mwanadamu inaendelea kuwa pale pale. Mwanadamu ndivyo anavyotakiwa awe. Kwa hivyo mwenye kulinda heshima yake ni nani? Ni mwanadamu mwenyewe. Na mwenye kuvunja heshima yake ni nani? Ni mwanadamu mwenyewe. Ukiandama ya Mwenyezi Mungu, heshima yako itabaki pale pale, la sivyo utakuwa umevunja heshima yako. Warazaqnahum min at-tayyibati wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Mwanadamu huyu tumemfadhilisha kuliko viumbe vingi tulivyoviumba. Ni bora kuliko malaika, ni bora kuliko Al-Kaaba, ni bora kuliko kila kiumbe. Al-Kaaba mnayoienda kuizunguka kule mkaibusu, ukiwa ni mu'min, hadithi inasema almu'minu ashaddu hurmatan min al-Kaaba. Mu'min ana heshima zaidi kuliko Al-Kaaba. Al-Kaaba imeumbwa kwa ajili yake. Kama ni mu'min kweli, ana heshima kuliko hata Al-Kaaba. Ni kiumbe kilichoumbwa ili kimwongezee mwanadamu heshima na utukufu. Kwa hivyo yeye ndiyo mtukufu mwenyewe. Ukimbusu mwenye heshima, ni alimu mkubwa, ni mcha Mungu, unapata baraka kama unavyoibusu Qur'ani, kama unavyobusu Al-Kaaba, kwa sababu kuna baraka kwa watu wenye heshima na vitu vyenye heshima na vitu ambavyo Mungu kavitia baraka. Kwa hivyo Ramadhani lazima iwe imetuongezea heshima. Kama haijakuongezea heshima, kuna mapungufu. Nasema mara nyingi kwamba leo ndio siku kubwa ya mtihani wa kupima namna Ramadhani yako ilivyofanya kazi. Leo ndio siku ambayo kuna watakaoanza kutumia tena simu zao vibaya. Leo ndio siku ambayo kuna watakaofanya vituko. Kwa nini klabu leo hii za usiku, zile night clubs, kwa nini ziwe na Waislamu wengi tena waliofunga? Hatuelekei kuwa sisi sasa kweli tumefaulu katika Ramadhani hii. Kama tumefaulu, tunataka tuone katika baa wauza bangi, wauza mirungi wapunguze au wakose kabisa wateja, na ikibidi wapate basi sio wale waliofunga Ramadhani, ili tuone kwamba namna gani Ramadhani imefanya kazi kwetu. Kuanzia leo chukua azma mpya kwamba Qur'ani haikuwa ni ya Ramadhani tu. Hakikisha leo utasoma Qur'ani. Hakikisha kwamba hujizuii tu katika mwezi wa Ramadhani kusema machafu. Leo kila ukisema, kumbuka Ramadhani na saumu yako. Usibatilishe yale yote uliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatujui kama Mwenyezi Mungu atatufikisha katika Ramadhani ijayo. Inawezekana ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho. Usiharibu. Hakikisha unaitunza. Hakikisha unaswali kama uliswali Ramadhani peke yake, swala isikupite. Mu'min afanyi taakhiri ya swala, hacheleweshi swala. Na ukitaka kuchelewesha swala, ujue unataka kula kiporo. Chakula cha kiporo hakina tamu, hakina ladha. Hakikisha kwamba unaiswali swala kwa wakati wake, utapata ladha ya swala. Usipende kuchelewesha chelewesha. Hauna udhuru wewe wa kuchelewa kuswali swala kwa wakati. Swali popote, usione haya. Ni stendi unataka kusafiri, tandika uswali. Mbona wanaotembea uchi hawana haya? Mbona wanasema wananengua hadharani wako uchi, hawana haya? Kwa nini wewe uone haya kutandika gazeti wewe stendi ukaswali? Unamwogopa nani? Ni heshima kwako. Swali popote madani ni tahara, kwa sababu wale hizbu sheitani hawana haya kufanya lolote popote. Kwa nini wewe uone haya katika jambo la Mungu? Hakikisha ucheleweshi sala, sala itakutengeneza. Fanya yale yote ambayo ulikuwa ukiyafanya mwezi wa Ramadhani ili uhakikishe kwamba saumu yako ni saumu sahihi. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd.
Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kumwambia Mtume, khudh min amwalihim, chukua katika mali zao, sadaqatan, sadaka, sadaka ya wajib na sadaka ya sunna. Na zaka ni katika sadaka za wajib. Na utakapochukua katika mali zao sadaka, tutahiruhum, utakuwa umewatoharisha kupitia hizo sadaka. Watuzakihim, na utakuwa umewatakasa kwa kufanya mali zao ziwe safi na zikue, ziongezeke. Wasalli alaihim, na waombee dua. Inna salataka, hakika dua yako kwao, sakanun lahum, itawatia utulivu hawa. Mwenyezi Mungu ndivyo anavyomwambia Mtume, na sisi tuko hapa kufanya kazi ya Mtume katika ibada ambayo inasindikiza funga zetu ni kutoa zakatul fitri. Zaka hii, zakatul fitri, ndiyo khitamuhu miskun, ndiyo inaotia hatima nzuri yenye manukato katika funga zetu. Kutoa zakatul fitri ni kutekeleza moja katika hikma na falsafa za saum, kuhakikisha kwamba kila mmoja hata asiyekuwa nacho anasherehekea Eid. Ndugu zangu, wengi katika sisi tunakwenda mbio kupokea zakatul fitri wakati ambapo tunapaswa kutoa. Hili ni tatizo kubwa tulokuwa nalo. Nikitizama nyuso zenu mbele yangu, wengi katika nyie mnatakiwa mtoe zakatul fitri. Wengi mlokuwa mbele yangu hapa mnapaswa kutoa zakatul fitri. Hatutaki mnyooshe mikono useme mimi hapana. Wengi mnapaswa. Msichukue za mayatima jamaa, msichukue za wajane, msichukue za wanawake ambao hawana uwezo, hawana waume, wamefiliwa, ukaona na wewe ya kwako. Hapana, sio ya kwako bwana. Kuna wanaostahiki kuliko wewe. Ona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetoa zakatul fitri ni yule mwenye ziada yoyote, hata kama ni kidogo, ana kitu cha ziada, sio tajiri. Sio zaka nyingine zile, una ng'ombe, una mbuzi wengi, umevuna sana. Sio khumsi kwamba umefanya biashara umepata faida kubwa. Hapana, zakatul fitri ni kwa kila mwenye ziada ya chakula chake. Haya, chakula chako ni kilo ngapi? Wewe na watoto wako nyumbani, chakula chenu ni kilo ngapi? Mbona unaonekana kabisa hali yako nzuri pamoja na Ramadhani hii uliofunga wewe, bado una afya na wengine na vitambi. Sasa zakatul fitri kwa nini? Wewe wa kutoa. Tumeelewana? Na sio lazima ulete kwa mashehe. Ukileta kwa mashehe, ahlan wa sahla, umewaongezea jukumu, mtihani kwamba watafute watu wawape. Lakini kama unamjua mwenye kustahiki, kabishe hodi umpelekee. Ukitaka lazima uilete kwa shekhe, unamuongezea mtihani shekhe na uzito, kama ilivyokuwa kawaida kwa Waislamu kuwaongezea mashekhe na maimamu mzigo. Mashekhe watapeleka, lakini hawasemi kwamba leteni zote si tupeleke. Hapana. Ukiwa unamjua yatima, mjane, mtu ambaye hali yake ni hohe hahe, hana kazi hana bazi, peleka. Lakini yule ambaye anayo ziada asitafute hela ya vocha kwenye zakatul fitr, asitafute hela ya kwenda kuwalipia watoto kwenda kutembea siku ya Idi katika zakatul fitr. Kama ni mtu anastahiki akapewa zikazidi, basi na atumie kwenye hizo ziada. Lakini wewe kama mimi ambaye hapo mfukoni ulipo unayo pesa na nyumbani kuna nyingine umeacha kidogo, na kule benki kuna katika akaunti yako kidogo imebaki, unazo, na familia yako inakula kilo ngapi? Basi kile kinachozidi, badala ya kupamba pakawa na kuku, maini, pakawa na nyama ya ng'ombe, pakawa na kila kitu, punguza kidogo, toa zakatul fitri, na wala sio nyingi sana. Hujaelewa katika darasa ulofundisha mashekhe mwezi wa Ramadhani, nenda kamnong'oneze shekhe, kwa kiasi gani shekhe, akwambie, utagundua kwamba sio nyingi.
Kwa hivyo ndugu zangu, maimamu Ahlul Bait na Bwana Mtume walipokataa sadaka ni kwa sababu zaka au sadaka yoyote ile ni uchafu anaotoa mtu kulinda kilichokuwa ndani, kilichobaki kiwe safi. Ni maji ambayo tayari kishatawadhia mtu, kishafanya ghusli, ili ile inayobaki iwe safi, unatoharisha kilichobaki. Hatari ya kutotoa vitu hivi ni kwamba kile kilichobaki chako kinakuwa sio halali, hujakisafisha. Hebu kasafishe chakula chako leo na watoto wako, ili mle chakula kisafi kizuri, muwe mmepunguza haki ambayo sio yenu. Wa fi amwalihim haqqun, katika mali yao kuna haki. Lisaili, kwa yule anayekuja akasema mimi jamani nastahiki, nipeni. Na ukija ukalalamika tunakupa, tukikupa ni wewe na Mungu wako, hatujui mambo ya ndani, utajua mwenyewe. Tunatakiwa tukuhukumu kwa dhahir. Umekuja ukalalamika, tutakupa, lakini sisi tutakuwa tumejiondosha katika masuhulia. Kisha lisaili, kuna almahrumi, ni mtu ana shida, tusingojee aombe, tumuandame tukampe, kwa sababu analinda heshima yake zaidi, hataki kunyoosha mkono. Sasa hizi zaka ni kujitoharisha wewe unayetoa na kufanya mali yako iliyobaki iwe safi. Kila mmoja kama hajatenga ajitahidi atenge ili aweze kusafirisha. Ni tiketi ya kusafirisha funga yetu iweze kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahumma salli.